Changamoto ya ukosefu wa nyasi katika kiwanja cha michezo ya mpira wa miguu kilichopo wilayani Bukombe kinachomilikiwa na halmashauri ya wilaya hiyo ya Bukombe itamalizika kufikia mwakani. Hayo yamesemwa na kaimu mgeni rasmi katika sherehe za fainali za DOTO Cup ndugu Nicholas Mkapa ambaye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kusema kuwa tayari walishakwisha leta wataalamu wa viwanja, kufikia mwakani watakuwa wamemaliza changamoto ya nyasi katika kiwanja hicho.
Kwenye hii taarifa kuna changamoto zilizungumziwa, kuna maombi yametolewa pamoja na afisa michezo, lakini vile vile na watu wa halmashauri yetu ya Bukombe. La kwanza lilikuwa ni ujenzi wa nyasi kwenye hichi kiwanja. Naomba kwa niaba ya waziri, naomba niseme kwamba tumekuwa tumelishughulikia hili swala na mheshimiwa mbunge wa jimbo lenu kwa muda mrefu sana, na kama Mheshimiwa Depi pamoja na DC watakuwa mashahidi wangu, tumeshaleta watu kutoka chuo cha Malia, wamekuja wamepima hapa na mchakato unaendelea. Na imani tutakaporudi mwakani tutakuta nyasi nzuri na mambo yatakuwa safi kabisa.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba amesema kuwa michezo ina fursa nyingi na inaweza wakutanisha wananchi kwa pamoja na kwa wingi. Pia amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoiletea Bukombe fedha nyingi za maendeleo.
Kutumia nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kuendelea kuwaweka watu wa Bukombe kuwa wamoja. Na wewe mwenyewe umeona kwamba michezo ni eneo ambalo kwa muda mfupi linaweza likakusanya watu wote wakawa wamoja. Ushuhuda huu wa leo ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ameendelea kuifanya katika kipindi chake cha uongozi kwenye jimbo letu. Kwa namna ya pekee nitumie tena fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mawili. La kwanza, kwa kazi kubwa ya kutuletea maendeleo kwenye wilaya yetu. Tunao ushuhuda mkubwa wa kuletewa miradi mbalimbali ya fedha nyingi katika kipindi chake cha uongozi katika awamu hii ya sita. Kazi yetu kubwa ni kuendelea kusimamia masuala ya maendeleo. Nataka tuendelee kutiana moyo ndugu zangu katika jambo hili la maendeleo. Tutaendelea kushirikiana kikamilifu kuhakikisha kila fedha inayokuja hapa inayoletwa na Mheshimiwa Rais tunakaa vizuri, tunaisimamia na kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini tumshukuru tena Mheshimiwa Rais. Sisi tulimchagua ndugu yetu Doto Mashaka Biteko kuwa mbunge. Tulichagua mbunge, hatukumchagua waziri. Tulimchagua mbunge, hatukumchagua naibu waziri mkuu. Lakini kwa kitendo chake Mheshimiwa Rais, kwa kuona kwamba wanabukombe walichagua mtu anayeweza kulitumikia taifa, akatuunganisha nguvu kumpa nafasi za uongozi toka naibu waziri wa madini, baadaye akawa waziri wa madini, na kwa sasa ana nafasi kubwa ya naibu waziri mkuu, lakini vile vile waziri wa nishati. Sisi wanabukombe tunapiga goti la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi ni heshima kubwa, na sisi tunaendelea kusema, tutaendelea kuenzi tunu hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Kazi yetu ni kuendelea kumpa nguvu, kumtakia kila laheri, kumtia moyo na kumsaidia Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ili aweze kutekeleza wajibu wake. Na kwa majukumu makubwa haya aliyomkabidhi, naomba niseme wazi mbele ya jimbo hili kwamba inawezekana wakati mwingine kwa majukumu alionayo anaweza asiwe anakuja mara nyingi. Tunataka tuseme na huko aliko asikilize taarifa hii kwamba aendelee na kazi ambazo ametumwa na Mheshimiwa Rais. Anapopata nafasi aje hapa, kwa sababu tunatambua kazi kubwa alizonazo, lakini nataka tumthibitishie jimbo liko salama, tutaendelea kulilinda.
Akifafanua namna mashindano yalivyofanyika, katibu wa mbunge wa jimbo la Bukombe ndugu Benjamin Elias Mgeta amesema kuwa mashindano hayo ya mwaka huu yamekuwa na ufanisi mkubwa na wa hali ya juu.
Naitwa Benjamin Elias Mgeta, katibu wa mbunge wa jimbo la Bukombe. Kimsingi kwanza nishukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukombe kwa kuanzisha ligi hii, ligi ambayo imeanza toka ameingia madarakani. Mwaka huu kulikuwa na ufanisi mkubwa sana toka tulipoanzisha mashindano haya. Karibu takriban timu 240 zimeshiriki. Ila hizi timu zilikuwa na utaratibu wa ngazi hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ngazi ya kata ambayo mashindano haya yamefanyika, wakapatikana washindi wa kata, hatimaye tukaingia ngazi ya tarafa. Katika ngazi ya tarafa wameshiriki vilabu vyote kwenye ngazi ya tarafa ambazo tulizigawa tarafa nne. Kisoka ni tarafa nne, kwa maana tarafa tatu tukazalisha tarafa moja ambayo ni ya Kisoka. Katika jukumu hilo limeendelea vizuri katika kuendesha mashindano haya. Katika mashindano haya yalivyoendeshwa, kila hatua ilikuwa na mfadhili alikuwa anatoa gharama zake, gharama ambazo zimepelekea sasa kufikia hatua ya fainali. Tulipata mshindi wa kila tarafa moja, wakashindana kupata mshindi wa tarafa ili wapatikane washindi wa ngazi ya wilaya. Mashindano haya yamefanyika vizuri. Kila hatua tulipokuwa tukifika, kila timu ilikuwa inajizatiti kwa maana ya kuandaa mazingira mazuri ya kupata wachezaji walio wazuri. Leo tumeingia katika fainali ambayo ninyi kama waandishi wa habari mmeshuhudia mashindano yakiendeshwa vizuri, watu wakicheza vizuri, hamasa ilikuwa ni kubwa, jambo ambalo ninaamini tutaendelea kuweka ufanisi mzuri katika kuhakikisha mashindano haya yanaendelea kuwa makubwa kama jinsi sasa hivi yanavyoendelea. Kwa hiyo nataka kusema tu changamoto ni moja, wanaoshiriki wengi hawajui kanuni ya mpira. Kwa hiyo hiyo naye ni sehemu ambayo sisi kama kamati wasimamizi wa ligi ya DOTO Cup tunaandaa sheria ndogo ndogo zinazopelekea kila timu ijue sheria za mpira na taratibu zote, jambo ambalo linapelekea kila tunapokucha, kila mwaka ufanisi na wachezaji na viongozi wa timu unaendelea kukaa vizuri. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba mwakani kama kulikuwa na kasoro ambazo tumeziona kama kamati, tutaendelea kurekebisha ili hatimaye ligi yetu ya mbunge Doto Mashaka Biteko, mbunge, waziri, naibu waziri mkuu pia na waziri wa nishati, ili mashindano haya yaendelee kuwa na ufanisi zaidi.
DOTO Cup imemalizika huku bingwa wa mashindano hayo akiwa ni kata ya Butinzya ikichalaza vikali kata ya Bugelenga. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe, mimi ni Jonas Rafaeli wa Mohab TV.